TV. Sisi ni sisi.
E bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa MPTV? Leo nipo zangu hapa kwenye TV ambayo imesikia nimeitaja hapo. Natumai utakuwa ni mzima wa masikio, ila samahani. Mimi naitwa 0925 kwenye microphone nikikuletea kipindi kipendacho hapa. Nipo na msanii mkubwa, wengi mnamfahamu, anajulikana kama Beberu, mbuzi la mabuzi. Tutakwenda kupiga naye mastori tupate kujua mawili matatu kutoka kwake. Cha kufanya wewe nitege sikio ili upate kusikia mengi zaidi. Vipi hali kaka?
Fresh mzee wangu.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Bwana, naona umependeza sana leo.
Asante brother.
Fresh kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Bwana, mimi ningetamani kujua sana zaidi sana, maana tukiangalia pia katika mitandao kuna nyimbo ambayo imesikika afu ni ya kizazi sana, imetoka kwenye lebo yako. Ni mmoja wa msanii ambao umemshika sana zaidi sana. Wewe kama wewe, tungetamani kujua umeichukuliaje hiyo nyimbo?
Nyimbo gani? Maana wasanii wangu ni wengi sana.
Yeah. Kuna msanii wako ambaye ameachia nyimbo. Nataka kuniambia wasanii wako wote ndio wameachia nyimbo ambazo zimehiti, rafiki yangu?
Wote, unajua mimi sina kazi mbovu mzee wangu.
Aya.
Kweli.
Kabisa.
Kweli. Mimi unaweza kaenda ukaangalia YouTube ukaona ngoma haijaenda lakini mtaani ngoma inapigwa.
I say. Basi tuzungumzie ambao umepigwa na msanii wako ambao ni wa kiume anaitwa kasijakosea ni Bobo.
Ya Bob JM.
Yeah. Unazungumziaje hiyo ngoma yake hapo?
Kikubwa kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu ngoma tuliandaa kwa pamoja kundi kama kundi. Na sasa hivi ngoma imekuwa ngoma pendwa kwa wadada wengi kwa sababu dogo ameshika sana mioyo ya kina dada. Kwa hiyo kubwa kwamba sisi tunasema tunamshukuru Mungu na ngoma niseme tu, unajua unaweza kuwa utegemee kitu kwa kikubwa, Mungu akakibariki kwa kikubwa sana. Kwa hiyo sisi hatukutegemea mapokezi kama yale. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ngoma imekubalika.
Okay, kizazi sana. Lakini pia tukiangalia watu wamedai kwamba kwenye mitandao pia vile vile na mtaani wanadai kwamba dogo ngoma imetoka ni nzuri, lakini pia video aliyoicheza kidogo haimeki kwenye ile wimbo. Wewe kama wewe kwenye video ulikuwepo au haujatoa idea yoyote kuhusiana na video?
Ni kuwepo na video ni kali sana. Sababu kilichofanya ngoma kuwa kubwa ni video.
Video.
Sema tu unajua kwenye mafanikio lazima kuwe watu wengine wanataka kuwashusha wenzao na kuwapa watu. Yaani anatafuta kasoro ambayo ipo. Kwa hiyo kama mtu anatafuta kasoro ambayo ipo, sisi tunaomba tu mkono tu.
Basi kizazi, mimi niseme kwamba hiyo ni nzuri, lakini pia ningetamani kujua kwa sababu nahisi ni mara ya kwanza ndo tunapiga mastori.
Yeah. Yeah.
Yeah, ningetamani kujua zaidi sana nyimbo kama hiyo iligharimu kiasi gani au jiona video moja kwa moja?
Yeah, imeingia kwenye gharama 700,000 kwenye ngoma ya Bob kama sijakosea.
700,000.
Yeah, kuanzia audio mpaka video.
Kwa hiyo wewe mchango wako zaidi sana ulikuwa ni upi?
Mimi ndio uongozi wake sasa, lazima kwenye hiyo hela yeye ajue hata yeye imetoka wapi.
Haya.
Kwa hiyo ni msanii tu, inatakiwa mimi nimpe ramani, unataka kufanya hichi fanya hichi. Yeah.
Basi kizazi sana.
Asante.
Pia tukiangalia Dogo amefanya vizuri, au nimuite brother, nisimvunjie heshima yake.
Yeah.
Kafanya vizuri. Lakini pia wanadai kwamba wasanii wengi wanapoachia ngoma inapo trend wanakuwa wazembe pia kwenye kuachia ngoma nyingine ambayo itakuwa ni kali. Unawaambia kitu gani wewe kama msimamizi wa Bobo?
Kikubwa tu awe na heshima kwa Nyago, kwa sababu naamini alipo Nyago lazima kuje tena kazi nyingine kubwa. Ndio kikubwa, lakini akiona ameanza kuja vibaya, unajua Nyago atakuwa ishatoa mguu wake.
Bwana.
Lakini akiwa mikononi mwangu brother, patoki kibaya.
Bwana
Madini bado mengi sana kwenye kichwa. Naamini watu wenyewe wananiamini. Sababu toka nianze mpaka muda huu na hit song zaidi hata 800.
800.
Zipo kwenye kichwa na zipo kwenye flash. Kwa hiyo kama kuna bado hit song ambazo bado nimezihifadhi mimi kama Nyago. Kwa hiyo kuna uwezekano kumpa Bob imba hii. Fanya hii. Kwa hiyo sasa tumpe muda na wa kumfikiria, kwa sababu unajua Bob ni nini?
What?
Bob ni msanii ambaye ana heshima sana. Katika wasanii wangu ambao nishakuwapata, Bob ni msanii ambaye ana heshima sana. Kwa hiyo atakula vyangu vingi. Kwa hiyo hizi hit song zangu ambazo bado zipo kwenye kichwa, zipo kwenye memory card, kwa hiyo ajiandae kuzichukua. Kwa sababu mimi utafikia muda nataka nifikie vitu vingine kwanza, alafu ndo nije tena kimuziki.
Abo, sawa.
Yeah.
Lakini pia wanadai kwamba kuna kauli moja Waswahili wanasema kwamba mtu huaga hajisifu, mtu anasifiwa.
Yeah.
Kwa nini wewe unatuambia kwamba una hit song ambazo zipo kwenye kichwa alafu bado zingine zipo kwenye flash?
Yeah.
Unatuambiaje swala kama hilo, lakini unaziita hit song wakati hazijaonekana live?
Huyo mtu sio Nyago blaza. Nyago lazima nijisifie kaka.
Ni nani? Unajisifia?
Lazima kwanza nikuoneshe mazuri yangu alafu ndo wewe uyaone mwenyewe.
Au ndio ile kauli ya kusema kwamba mtu anatakiwa jikubali ni?
Yaani mimi bro, wewe ukajifanya mimi nijikubali, wewe utanikataa lakini nitajikubali. Ndio nilivyo.
Aise.
Kwa hiyo natakiwa kwamba kwa kuniona mimi, kwanza mimi mwenyewe nijikubali kwanza. Mimi ni fulani.
Haya.
Yeah.
Bane, mbuzi na mabuzi.
Toto la Lembe.
Pe.
Toto la Lembe. Yaani mtoto wa Lembe.
Asante sana. Aise.
Yeah.
Basi kizazi, pia tuzungumzie swala moja ambalo limezungumzika sana mitaani, wakidai kwamba wewe ni msimamizi wa wasanii ambao unao, lakini unaweza kuniambia labda ni wasanii wa dadi wangapi ambao unao sana ambao umewasimamia?
Yeah.
Ni wangapi wasanii wako?
Sasa hivi nina wasanii wanne.
Wanne.
Yupo Aiza, yupo Bobu, yupo Janja. Ah, no, sio Janja, Janja alishatoka. Yupo Dogo Zuu, yupo na nadhani ni watatu kwa sasa hivi.
Shatoka.
Ukiweka na mimi ndo tunakuwa wanne. Yupo Dogo Zuu, yupo Aiza, yupo Bobu GM na mimi.
Basi tuzungumzie kwanza Dogo Janja hapa. Kwa nini alitoka Dogo?
Ah, na unajua Janja ana mikakati yake na yeye. Unajua kila msanii ana mipango yake.
Ndio.
Kwa hiyo kama kwangu aliona kwa hapa tayari akaona kwamba sasa hivi na muda wangu mimi kwenda kupambana mwenyewe.
Au tayari ndo kaishia kuwa ni sawa vile
Yani yeye alijiamini kwamba ishakuwa. Unajua mtu akishakuwa bro, inatakiwa umpe muda kufanya kazi zake.
kizazi.
Yeah.
Yaani ni kama vile Diamond kakuza vijana wakina Harmonize, wakina Rayvanny, kila mtu akabidi achukue nafasi yake. Kwa Dogo naye aliona achukue nafasi yake kama
Ishakuwa akaona apotee kwa sababu unajua nini? Huwezi ukawa unakaa na mtu na mtu naye na akili yake.
ndio.
Yeah. Hata mke wako brother, ukiona anaanza kuongeza akili nyingine, anaanza kukuletea ushauri brother, sio mke tena huyo kaka.
Kwa hiyo unataka kuniambia tumpe nafasi ya
Wampe nafasi mashabiki waanze kumfuatilia Janja. Unajua naye sasa hivi na vitu ana kitu. Kwa hiyo akimfuatilia na mimi atapata vitu vyake, lakini Kirui ina wasanii watatu na ni Aiza, Dogo Zuu na Bobu GM.
ndio.
Na mkurugenzi ni Nyago. Yeah.
Na vipi tuzungumzie swala la umehitaji hapo kuna wasanii wa tatu na wewe ndo wanne.
Yeah.
Akiwemo Dogo Zuu ndo msanii wako wa kike.
Yeah.
Lakini vipi kuhusu Shani Baby Star, umemweka kwenye kundi gani labda?
Shani yuko upande tu wa Nyago.
Yaani Nyago kama Nyago.
Yaani Shani yuko tu kwa Nyago. Yaani ukisema sasa kwa wasanii siwezi nikamwambia Shani tena ni msanii hamna.
Au ndo tuseme kwamba Shani amebeba jina la Nyago, yani yupo ndani ya Nyago.
Yaani yaani yuko ndani ya Nyago. Sababu huyo ni milele brother.
Ah.
Shangu yote Shani yupo.
Sasa vipi kuna kauli ambayo umedai kwamba mwanamke akikupa ushauri inabidi ufanyeje?
Tenda wapi? Sasa Shani hawezi kanipa ushauri brother. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Yaani yeye nilivyomuoa mpaka muda huu. Sasa hivi tuna miaka kama zaidi ya mitatu.
Mitatu.
Sijawahi kuona tofauti wa Shani kwangu. Mimi nikamwambia ni hichi na anafanya hichi.
Ah.
Unajua labda yule maugomvi ugomvi mwanamke akisikia mwanaume mimi, kwa sababu mimi ni malaya. Sasa mke wangu akisikia hili lazima nimvuruge. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo akivuruga hivi kama hivyo ndo anaongea tu kauli mbaya, naelewa nimemkosea, natakiwa tu niombe msamaha. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuishi hapa ni milele brother.
Kwa hiyo unajielewa kwamba wewe ni malaya.
Mimi malaya brother. Hujui.
Ah, I see. Bwana, lakini kuna kauli moja inadai kwamba mwanaume sio malaya. Sasa wewe hiyo kauli unaichukuliaje?
Ah, mimi malaya. Mimi pindukia brother.
Sasa hebu niibie kwanza.
Mimi pindukia ndio maana mimi malaya.
Niibie siri mwanangu, na michepuko ngapi?
Ah, kwenye michipuko hapo kipengele kwa sababu kuna mademu wangu wengine ni wa uficho. Hawataki kujulikana yeye.
Oficha. Ah, sasa.
Wao wanataka mimi niwaweke wazi, lakini sasa mimi sasa kuwaweka wazi ndio kazi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ni siri kwangu sasa.
Sawa, mimi sikatai, ila nimeomba tu idadi, sijaomba wataje majina.
Yeah.
Ni idadi ya watu wangapi?
Kifupi mimi na wake wanne, michepuko sijui.
Michepuko ni mingapi? Na michepuko
Inaitafutaga tu mwenyewe mida yangu ambayo naijua mwenyewe.
haipo kama mvua.
Mimi natafutaga kwa mimi sina, yani tuseme kama ni michepuko, yani ni wale mademu tu nikitamani nachukua zangu naondoka zangu. Ndio nilivyo yani mimi.
Ah,
Mimi natamani tu nachukua afu nachomoka.
bwana kizazi.
Yeah.
Lakini pia tukiangalia katika birthday ambayo imefanyika, kuna mkeo ambaye anaitwa Shani Baby Star. Hajaonekana yale maeneo. Hichi kitu unakichukuliaje kwa mfano?
Unajua Shani ni mmoja wa familia na siku ya birthday alikuwa na mpango wake mwingine.
Ndio.
Sasa huwezi kumpangulia mtu mpango wake kwa sababu abezi ya mtoto. Kwanza yule ni mtoto.
Ndio.
Alafu tena bado hajajua kwamba hichi ni kibaya. Kwanza hata mimi mwenyewe sherehe yenyewe sikuwa nategemea kama itakuwa vile. Najua sasa mama yake sasa ya Junior ndo alikuwa amepangilia vile. Lakini naamini kwamba Shani alikuwa na mipango yake mingine, lakini angewepo. Kwa sababu unajua wake zangu mimi hawana tofauti nyingi sana.
Kabisa.
Na ndio maana nimeishi nao kwa muda huu. Kwa sababu angekuwa na tofauti nyingi wangekuwa wananivuruga kichwa changu.
Kwa hiyo
Yeah.
sasa vipi ikatokea siku amekuvuruga kichwa, unachukua maamuzi gani?
Wakanivuruga kichwa.
Yeah.
Na sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kanivuruga kichwa. Kwa sababu kama kuna yani kuna mabaya mabaya ambayo mimi nawafanya mimi wao wakiyafanya mimi si nitavumilia tu hata mimi mwenyewe.
Ndio. Ah, una uhakika?
Kweli. Kweli blaza. Mimi na moyo wangu tofauti sana. Mimi huwaga na dadisi kosa. Hii kosa nimefanya kwa sababu gani? Hii limekuja kwa sababu gani? Kwa sichukui kwa sababu wewe umekosea tu hapo hapo na kuamulia hamna.
Basi niseme poa. Lakini pia nikiangalia katika mziki wako ambao unaufanya, tukiachana na yote ambayo tumeyazungumza, twende moja kwa moja kwenye swala la mziki. Ni ngumu sana wewe kufanya kolabo, tukitoa kwanza out na watu ambao wapo kwenye kijiji chetu au kwenye mji wetu, ni ngumu sana kufanya kolabo na wasanii wa nje, na hichi kitu ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana kwa baadhi ya wasanii.
Yeah.
Vipi wewe kama wewe ambao unajiita NYAGOMAN Beberu, unazungumziaje hili swala?
Mimi brother, kwanza sifanyagi kitu kwa sababu ya sifa.
Ndio.
Mimi nafanya kitu watu wajue kwamba hapa kuna kitu.
Ndio.
Ndio maana naonaga mimi naangaliaga wasanii wa nje, watu wanaenda kutoka hapa wanafanya na kina nani, mimi naangalia tu nasema muda wangu bado.
Kabisa.
Uwekezaji bado wa kufanya kazi na mtu. Kwa sababu mimi nataka nifanya kazi na nipige hatua.
Ambapo kila mtu ataelewa huyu ashapiga hatua, Nyago tena sio hapa, ni sehemu nyingine. Sasa imagine nimefanya kazi, mfano tunafanya na Mario, tunafanya na Diamond.
Ndio. Ndio.
Au tena tunarudi huku huku tena tunakuwa kambini hapa hapa blaza. Itakuwa hujafanya chochote. Na maana umeenda tu kuharibu muda wako. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye na relax, naamini kwamba ipo siku Mungu ataninyeshea, na asiponinyeshea blaza wananizika.
Wanakuzika.
Nafariki kwa sababu si ndio mwisho wangu. Lakini kama sijakufa wala sijafariki, ndio nitaendelea kupambana.
Ndio.
One day nitafanya kazi na wasanii wakubwa, na nikifanya wakinipa nafasi blaza.
Ndio.
Mimi najua collab zangu nyingi watu wanaogopa kunifanya kwa sababu mimi nikifanya na mimi nitaonekana, hata nilalamike tu kwenye ngoma, nitaonekana kuliko wewe.
Ndio.
Hata ufanyeje.
Yaani tuseme kwamba tuki ndio
Kwa hiyo wasanii wakubwa wakinipa nafasi, da, kuna watu watakuwa kwangu milele. Kuna mashabiki wao watakuwa kwangu milele.
mashabiki wa kina yaani tuseme kwamba ukifanya collab na msanii mkubwa mkubwa yote duniani, mashabiki wake wanakuwa kwa kivipi mwanangu?
Msanii yoyote tu. Msanii yoyote duniani, wake lazima wao kwangu milele. Mimi najua nilivyo kaka, mimi nina nyota.
I say. Lakini pia wanadai kwamba watu wenye nyota siku zote waga wanakaa na manyota wenzao. Hebu niambie wewe, katika orodha watu wenye nyota umekaa na nyota gani ambayo inakusababisha mpaka leo inaitwa Nyagomeni?
Mimi labda wamuulize Mungu.
Mungu.
Lakini hata mimi kuna muda huwaga najihisi, hivi kweli mimi kwa nini niko hivi? Unaona kuna ile kitu au mimi kuna vitu baba yangu alifanyaga utotoni nina. Kwa kuna ile muda unakuwa hivi huyu ni mimi kweli? Sababu kuna kipindi niendaga Kongo brother, sema watu ambao walikuwa na mimi hawakupostiga ile maclip sana.
Ndio.
Walikuwa wanajua mimi nafanya nini na watu wananichukuliaje. Kwa kuna vitu unafanya mpaka tunasema huyu kweli ni mimi.
Kabisa. Oh.
Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingine mpaka hata IP yangu ile mwana fizi nifanyaga watu nakuwa najiuliza hivi kweli hao watu wamechukulia hili swala langu serious kama hivi. Kwa hiyo kuna vitu mtu ukiwa anafanya watu wanachukulia bado ndo niko hapa nafanya hichi. Unajua hata vile nilivyofanya mimi kuna wasanii wengi wa Tanzania hawawezi kufanya vile nilivyofanya.
Ndio.
Kwa hiyo sasa imagine wao kwenye ile nafasi afu anipe nafasi ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo kuna mashabiki zao wengi watakuwa kwangu. Amini brother.
Basi mimi niseme niamini kwa sababu umeniaminisha.
Yeah. Amini tu brother.
Bwana, mimi niseme kizazi. Bwana, pia tuangalie tena upande mwingine.
Asante sana.
Ni tukienda kwanza upande wa Tanzania, ni aina gani ya wasanii ambao unapenda kufanya nao collab wewe kama wewe?
Mimi kwa hapa nikisema nipewe nafasi kufanya collaboration na msanii mmoja.
Ndio.
Wale wasanii wa WCB na watamanigi wale.
Wasafi.
Wale hata akinipa hata mmoja tu au yoyote tu. Mimi najua njia zangu nitakazompitisha.
Yaani hata ukipewa Divoice.
Mimi njia yangu mimi najua. Akishanipa tu msanii kufanya naye, kuna njia nitampitisha ambao watu watanielewa dunia nzima.
Sasa nikuulize swali la kizushi.
Yeah.
Unapewa Diamond Platnumz, unafanya naye kitu gani?
Blaza.
Unamzimaje?
Sio kumzima tu blaza. Yaani sio kumzima.
Aha.
Ni ile yeye mwenyewe atagundua kwamba udogo ana kitu. Unajua kumzima mtu ambaye ana watu wengi ni vigumu kwa kazi tu kusema mimi ni mzima, kwa sababu yeye bado ana watu. Lakini kuna ile watu wataongelea, dogo amefanya, lakini dogo tukimpa nafasi atakupa. Yaani kuna muda anaweza kaja akawa kama Diamond. Unaona hivyo vitu.
Okay.
Kwa hiyo lakini sio tu kwamba mimi naweza kaja unajua Diamond mwenyewe namkubali vibaya. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba nikiangalia nyota yangu na nyota yake nasema hapa kuna nyota mbili ambazo zinafanana, lakini sema mimi niko kambili yeye yuko kusema ambaye ameendelea.
Zimegongana. Basi kizazi.
Kwa hiyo kuna vitu nikipewa nafasi na yeye, kuna wasanii wake wengi wataumia.
Ndio.
Maana kuna wasanii wengi pale nitawazidi hata upepo.
I say.
Kweli brother.
Mwanangu unajikubali sana.
Kuna wasanii wengi. Kuna wasanii wengi pale. Kina Mbosso wa Divoice.
Unajikubali. Ndio.
Watahangaika brother.
Kwa unataka kuniambia Divoice ya Fati kwako sio?
Amini. Amini ili nakwambia brother. Kama tu nafasi ndo tujapewa. Unajua mimi sio mwimbaji sana.
Ndio.
Na mimi nina plani za muziki. Na mimi najua watu wanataka nini. Unajua kuna yule mtu ambaye anataka, anajua nini watu wanataka. Ndio Diamond alivyo. Diamond ni mtu ambaye anajuaga sasa hivi nikiachia kitu fulani watu watakichukulia hivi. Na ndio kitu ambacho Diamond huwaga na wazidi wenzake.
Basi na ndio maana wakajiita buzi la mabuzi.
Brother, unajua najiita mbuzi la kibembe kwa sababu gani? Hakuna atakayekuja kutokea kama mimi kwa Wabembe.
Kabisa.
Hayupo brother.
Lakini
Wasidanganyane. Wakija kwenye matukio, kwenye ngoma kali, kwenye vyote vile, kwenye kufikiria hakuna.
kuna Mr. Gaff wakina Bilami wale wapo wananguruma.
Sasa Bellamy anafanya kwa nafasi yake.
Ndio.
Ila kuna vitu mimi nikivimba Bellamy hata yeye mwenyewe anakaa chini anauliza huyu dogo amevitoa wapi vitu. Kuna vitu mimi nikivifanya tu do.
Una uhakika?
Hakuna msanii aliyepambania muziki wa Kibembe kusikika duniani nzima kama mimi, hayupo.
Hayupo.
Watu wakawa wanakaa vikao kuanza kuzungumzia muziki wa Kibembe ni mimi. Kwa muda uliosikia imetoka kwenye kichwa changu. Moyo umesikia imetoka kwenye kichwa changu. Mbona na ngoma nyingi sana ambazo wewe nikianza kutajia hapa unasema mpaka na hii ni ya kwake.
Material ni ya kwako. Bwana kizazi
Kwa kikubwa na msanii ambaye alileta wasanii wengi kuwa wengi kwa Wabembe ni mimi. Ambaye alifungua dunia ya muziki wa Kibembe ni mimi.
ni wewe.
Wengi walikuwa wanafanya muziki lakini watu walikuwa hawachukulia serious. Hawachukui serious kama wasanii wote wanaweza kufanya hivi. Na unaona hicho kitu. Yaani kuna ule mtu ambaye yeye ametuonyesha njia. Brother, tukifanya hapa. Mimi ndo nilichukua muziki nikaanza kuwafanya watu wakaanza kuchukulia muziki ni wa kawaida sana. Sababu zamani watu walikuwa wanaambiwa ukiimba wanaambiwa wewe shakitu, yaani hapo lukila wewe.
Hamna kitu.
Lakini kwa kuja mimi akasema kumbe ni hela.
Kwa hiyo akaanza kuona Ni kazi.
Kumbe kuna hela. Kwa sasa hivi wanaweka muziki kama biashara kwa sababu Nyago alikuja. Kwa sababu mimi nianza kuchukua wasanii kama wasanii na wewe utakuwa msanii hapa, fanya hivi fanya hivi, kawa na wasanii nikawa na nini, watu kumbe kwenye muziki kuna hela. Watu wakaanza kuchukulia muziki kumbe uko serious kwa sababu Nyago ni kwa kuna vitu vingine sisi tunavifanya ili tuje kuonesha dunia. Ndio maana nasemaga Bembe to the world. Siseme Bembe to the world kwa sababu ndafikisha mwenyewe, hamna. Hao watu tukiwa wengi. Kwa hiyo kuna vitu Bellamy au Mr. Gabo uliwataja hapo.
Ndio.
Kuna vitu wao wanakuwa wanasema huu dogo. Unajua mimi mazingira huwaga yananifurahisha sana.
Ndio.
Imagine mimi ningekuwa nakaa Uvira. Imagine mimi ningekuwa nakaa Burundi.
Ndio.
Alafu niwe na huu ambao niko nao. Kuna watu Burundi mimi nikifika wananishobokea. Sehemu nyingi nikifika watu wanaogopa fulani. Wao wananijua kwenye kupitia mitandao yangu tu. Sasa tukizungumzia kama fulani ndo anajua mziki wa Kibembe, hamna. Mkonga ni kama singeli.
Unaona?
Sasa ukija kumweka Diamond na wasanii wa singeli sasa unamharibia.
I make sense.
Makes sense. Hata kama una ngoma Bellamy alifanya na Ola alifanya vizuri.
Ndio.
Je, ilizungumziwa kama ngoma zangu? Jibu ni hapana.
Hapana.
Unaona? Mimi ngoma yangu mimi nakwambia haiwezi kupata views, lakini ukisikia nilichokifanya kwenye ngoma.
Yaani ni tuseme
Nilichokifanya sasa, yani wewe, yani kile nilichokifanya na mtaani, watu wanachukuliaje?
Ni kizazi.
Unajua ngoma yangu mimi usiipe nafasi ya kusikiliza mara tano. Tuweke tena urudilie mara ya pili, mara tatu, mara nne, mara tano.
Ndio.
Inakaa kichwani.
Basi tuseme hapo ni vizuri kwa sababu ni aina ya ngoma ambazo unazifanya na unafanya tofauti na wenzako.
Yeah.
Sasa niulize swali, kwa nini unaishi kwenye mazingira kama haya lakini pia hadhi yako kama unavyoongea haifanani kuishi humo?
Yeah.
Kwa nini usiende kuishi Uvira au Burundi?
Amina ndoto zangu brother. Kuna nafasi ambayo naisubiria hapa kuna Marekani.
Marekani.
Yeah, kwa hii nafasi ya Marekani huwaga inatuzuia watu wengi sana kufanya vitu vikubwa.
Okay.
Yeah, kwa ingekuwa asingekuwa na Marekani hapa kambini Nyarugusu.
Ndio.
Bro, hapa Tanzania ningekuwa nishakuwa na kijiji changu.
Eh bwana.
Uamini hicho ninachokuambia.
Eh bwana, nadhani unasikia.
Kuna madini mengi ambayo siyatendi kwa sababu sijapewa nafasi. Yaani ile nafasi, yani bado unajua ndugu zetu wengi waga wanaogopa kuwekeza kwangu.
Kabisa.
Kwanza waga wanaogopa nini? Wanaamini tukiwekeza kwa Nyago, Nyago ni mtu ambaye ana gharama nyingi sana. Na kweli na gharama nyingi. Sababu mimi ndo nilianza kufanya video, kutaka kugharamia video hapa hapo na shoot hapa hapa kambini, lakini nafika kwenye milioni 1, milioni 2, gharama tu ya video.
Ndio.
Na kwa hiyo kuna wawekezaji na nikigharamia Nyago ni ana gharama nyingi sana, naachana naye. Kwa hiyo hawezi kuwekeza kwangu sababu anajua mimi na vitu vingi, na ni kweli na vitu vingi.
Mzee wa
Lakini siku moja mtu mmoja tu aje sema bibi na mimi niwekee milioni 20 hapa, Nyago nenda da. Alafu anipe miezi mitatu.
Unamrudishia faida.
Blaza, na hela kubwa tena nyingi kubwa. Sasa kwa sababu unaamini mimi. Blaza. Nipe tu nafasi ya msanii ambaye ana trend.
Ndio.
Atapewa kazi ambayo yeye mwenyewe kama anasema huyu dogo hii kazi ameitoa wapi?
Eh bwana, mimi niseme moja kwa moja ni vizuri. Eh bwana, huyo ndio Nyagoman, nadhani unamsikia. Hapa tupo zetu Moz Public TV, tunapiga zetu mastori hapa. Lakini nimalizie na swala mwisho kutoka kwangu kwenda kwa Nyagoman. Unaweza ukawasi kitu gani watoto wako ambao umewazaa kwenye mziki? Unawasi kitu gani? Labda tumalizie kwa hilo.
Wawe tu na heshima na wajue msanii ni mtu gani.
Kabisa.
Yeah, unajua ukiwa msanii unatakiwa uwe na vitu vingi ambavyo unajua kwamba hizi ndio engo zangu, mimi ni fulani. Kwa hiyo heshima ni kitu kikubwa sana kwa msanii yoyote yule. Yaani kuheshimu mtu mwingine ambaye anayekuja.
Ndio.
Kuna mtu anaweza kufanya kazi kubwa akasema ngoja nimheshimu mtu.
Ndio.
Mfano kama alivyokuja founder. Watu walianza kuniweka mimi. Nyago amezima na nini na nini. Mimi niliheshimu nafasi yake, nikasema acha niheshimu nafasi ya dogo. Sikuongea chochote.
Kwa hiyo Ndio.
Lakini mlete founder. Aje hapa. Ajaze watu sehemu.
Ndio.
Alafu mimi Nyago nipite.
Unapita na mashabiki.
Mimi nipite tu.
Aise,
Bwana mimi nakwambia hata hiyo show ya Diamond kaenda sehemu ambako mimi sijulikani.
Ndio. Ndio.
Aiweke tu pale, Nyago njoo bana dogo nini njoo ukae tu hapa. Sasa mimi hata watu hawajui ngoma zangu watajua.
Aise, yani ngoma zenyewe zitajaa.
Watu wenyewe wataongea tu kwa sababu mimi ngoma yangu maskini sie, ile tu nasema tu maskini sie, ushasikia maskini sie. Ushaelewa maskini sie ni nini? Yaani mimi kazi zangu blaza zinakuwa zinaeleweka vile vile unavyoanza unasikia. Kwa hiyo kubwa mimi sinaga nafasi ile kwamba ni leo nimeisha sana. Kikubwa tu tunawaomba tu wasanii wale watu ambao tunazaa, ambao wanatufuatilia, ambao wengine wanataka wawe kama sisi. Wawe tu na heshima na mimi watafika tu mbali. Tuna nafasi kubwa sana hapa kwetu.
Eh bwana, poa. Eh bwana, nadhani mmesikia yote ambayo tumepiga mastori na Nyagoman Bebero, buzi la mabuzi. Eh bwana, mimi si mwongeaji sana. Kwa leo naomba tuishie hapa, lakini najua mtakuwa na maswali mengi sana kujiuliza kwa nini tumeishia hapa. Lakini mimi niseme hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kwenye microphone naitwa 0925, nyuma ya kamera simu nyingine ni Handsome Boy, Handsome Lama Handsome.
Moz Public TV, sisi ni sisi.